Na pia waumini hii tumweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu ndiposa akaweze kumuongoza na
Umejifanya mkuu sana.
Wataua watu wa kila taifa chini ya makutano walikutanika Kapadokia, Ponto na Asia, Wageni watokao Rumi, Wayahudi na wa.
Zaburi ya upya uso wa nchi. Upya uso wa nchi, nawe waufanya upya uso wa dunia, imejaa mali za Roho yako, e Bwana, kufa na kuya duma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Ya wanaume yafaa muwe mstari ya mbele. Na misa ya jumuiya Mtakatifu Agostino kwamba tumejaza hizo mchango, tupeane kwa wakati unayofaa.
Chairman ama secretary nini? Yes.
Iko faida wazazi kwa watu wazima, iko faida kwa masomo. Tuache mambo ya samani, tuache mambo ya pombe, naye tuangalie mambo ya elimu. Maisha ya kesho inajengwa leo. Najua watu wengi wanasema sina, inakuwa sina mpaka sina. Lazima tubadilike. Maombi yenu kwenu ni kwamba msitegemee sana watu wengine. Kwa vijana wetu ambaye wako mbele yetu. Sasa nyinyi, nashukuru Mungu kwanza kwamba wasasi mumelea watoto vizuri. Mungu amejalia hawa watoto, mwanga imeonekana. Nyinyi, maisha hapo nje ni kali sana. Kwanza mwende mtumikie nchi vizuri. Pili, heshima ambaye mtapeana kwa wazazi na sisi kama marafiki waangaliaji itategemea. Msije mkajifanya sana kwamba mtatushinda sisi ama mtashinda wazazi wenu ambayo wamewalea. Wengi wenu hapa, aidha mungekuwa mnachungia watu ng'ombe, mnakuwa maid, ama hamuna maisha. Amsikie vizuri. Don't go there and look back. Nataka nione mkija nyumbani na kiwango cha heshima na baraka teletele, kuona kwamba na sisi tumefaulu kupata vijana ambaye wanaweza kubadilisha sehemu. Kuna watu wengi sana walifanya kazi yao vizuri mpaka wakakuja retire. Kama mapenzi ya Mungu imewafikia na nyinyi mfanye sehemu yenu, Mapenzi ya Mungu ifikie wazazi wenu na nyinyi wenyewe.